Ya joto.
Umeona matatizo ya watoto?
Naelewa maumivu yako. Nafahamu hisia zako pia. Najua nilipokuambia kwamba ninaye mwanamke nimpendaye, basi ukafikiria atakuwa ni Mariam, si ndio? Ni miaka miwili sasa imepita tangu nimpoteze mpenzi wangu. Mwanamke niliyempenda kuliko mwanamke yeyote katika ulimwengu huu. Lakini Mungu alimchukua. Kwa kipindi hicho chote nilikuwa nikiamini kwamba hakuna mwanamke yeyote anaweza kunipenda kama alivyokuwa akinipenda yeye, kwa sababu bado alikuwa yuko moyoni. Ndio maana kipindi chochote hujawahi kuniona na mwanamke.
Juma, naomba unisamehe sana, nisamehe sana. Najua nimekukosea sana kwa kusingizia uongo, lakini haya yote niliyafanya kwa sababu ni hisia zangu tu zilipelekea kufanya vile.
Mimi nishakusamehe. Nishakusamehe muda mrefu tu, kwa sababu mimi nilikuwa nafahamu kitu gani ambacho kinakusumbua. Kwa hiyo usijali. Kuwa na amani. Sawa?
Mm. Aha, hilo limeisha. Zamda, Zamda, wewe bidada umelala? Ndo napika au ni aje? Nasikia vyanukia.
Ndio kama hivyo namalizia malizia.
Mbona umechelewa kupika sasa?
Kawaida unajua usingo. Na bwana kusema nampikia.
Okay, jioni utakuwa una nafasi.
Kuna nini?
Nataka unisindikize kwenye kitchen party ya mtoto wa shangazi yangu usiku.
Shoga yangu mbaya wewe. Haya, mimi nina nguo gani ya kusema nipendeze na mimi nikaja nikaonekana ni mtu katika watu?
Yaani wewe nayo utakunifanya mimi sijui nguo zako, nguo nzuri zote ulizonazo. Hey, usininyime bwana, tuende.
Basi sawa. Ngoja mimi nijiandae hapa niende saluni kwanza. Alafu nitakushtua.
Ah, ukitaka mpaka uje umalize kula, sio sasa hivi. Sawa, maana muda utakuwa umeenda. So tutakachokifanya tunaondoka na nguo zetu kabisa, tuenda kuondokea saluni, maana sijui unaenda kutengeneza kitu gani bibi wewe.
Umeniweza.
Sawa.
Basi sawa. Ngoja nijiandae huko.
Haya, poa. Haya mama.
Mariam, kitchen party gani inafanyika hapa? Mbona meza moja viti vinne?
Mwenyewe kuna kitu sikielewi, pengine tumekosea ukumbi au eh? Nipige simu tuelekezwe vizuri, narudi.
Will you marry me?
Yes.
Wow, wow, wow. Wow, wow. Jamani, kwanza kabisa mimi na mke wangu kipenzi tunawapongeza sana.
Asante.
Pia tunaombea Mungu awabariki muweze kufika mbali.
Amin. Amin.
Lakini pia tunaomba Mrs. Zamda, kama una neno lolote uweze kuongea tafadhali.
Asante sana. Ninashukuru sana kwa siku ya leo. Sina mengi zaidi ya kuongea, ila nimshukuru zaidi mpenzi wangu Juma. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Makofi kidogo na vigelegele. Juma, una neno? Lakini wewe subiri kwanza, sikupi neno. Sasa naomba mke wangu kipenzi Maria, mzunguka huko kwanza. Pita mbele.
Awe.
Naomba kwa niaba ya mimi mume wako na kwa heshima ya Mr. Juma na kipenzi chake, hawa tunawaita ni wachanga, hawa ndo wanaanza. Naomba utufungulie champagne. Studio, leta mambo. Naomba sasa muweze kumimina champagne ya kwa ishara ya upendo. Kidogo tu inatosha hiyo. Alafu humu kwangu ndo utajaza. Imetosha mke wangu. Humu sasa weka tu. Jamani, ngoja sasa nikushikie nayo. Asante. Tutagonga cheers, ishara ya upendo. Alafu kila mtu atamnywesha ampendaye. Alafu baada ya hapo tutapata dina. Alafu tutakwenda honeymoon. Haya, 1 2 3 studio. Cheers.
Muda wa kupata dina. Naomba kila mmoja kama deski yake. Juma na Zamda, nyinyi leo ni special zaidi. Naomba kamateni viti hapo. Mariam mama Kapale mke wangu.
Japeni.
STR Music.
Nitasoma lubatili ili uwe na mimi, majukumu nitakabili. Mama, mama, atena nitakweka mbali, wafitini mafedhuli wasije kukurubuni. Mayo haya umeshika namba moja kwenye kundi la wasuli, nami kwako sina hoja, najikuta mwenye zali. Wanasema mwanamke mzuri kama wewe.